Naam, karibu tuendelee na kama nilivyokuambia mwanzoni kwamba sasa hivi tutaenda kuangalia image ambayo ni complex kidogo katika swala zima la kubadilisha rangi ya shati, na kitu cha kufanya ni kwamba itabidi unisikilize kwa makini, lakini hii ni image namba 3 ambayo pia nimeiattach kwenye hiyo document yangu, kwa hiyo unaweza ukaikuta na ukafuatisha kitu ninachokifanya hapa. Kitu cha kwanza ni kwamba lazima ujue kwamba hapa ndipo tutakapoenda kutumia zaidi zoom in, zoom out, kwa sababu tunazihitaji katika kuhakikisha image yetu inakuwa ni nzuri sana. Kwa kitu cha kwanza lazima tu zoom in, tuangalie image yetu iko vipi na tutatumia tool ipi kuhakikisha kwamba tunafanya selection ya hii nguo yote ya juu ambayo tunahitaji kuibadilisha. Kwa hiyo katika eneo hili kitu cha kwanza tutatumia hii quick selection tool ambayo tuta drag kuangalia na utakuta wap nguo yote imekuwa selected, lakini haijawa selected kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo nini ambacho inabidi tufanye ni kuhakikisha tuna zoom in sehemu zote ambazo tutakuwa na mashaka nazo kwamba probably hazijaweza kuwa selected very well, ili tufanye adjustment. Unaweza ukaona sehemu hii hapa imeenda kuchukua mpaka ndevu, kwa itabidi turudishe eneo hili ili tuhakikishe kwamba selection yetu inakuwa nzuri. Lakini sasa kuna njia nyingi sana. Njia ya kwanza kama nilivyosema, unaweza ukaminya Alt key na baada hapo ukaanza kupunguza selection yako kwa kudrag namna hii, na yenyewe itajitahidi kuchukua pixels ambazo inahisi ni za pamoja au zinaendana kidogo na hii nguo yako. Kwa hiyo unaweza utafanya hicho kitu taratibu na utakuta kwa kiasi fulani ndevu zimeji isolate, hazijawa selected, lakini sehemu zingine zote za msingi zimekuwa selected, kwa sababu inachofanya ni kuchukua edges za ile object ambayo inahisi iko na pixels zinazoendana. Kwa hiyo baada ya kufanya hivi, basi utaona kwamba angalau hapa tumeweza kuselect shirt na kuzitenga hizi ndevu zisije zika affect image au zisije zikawa isolated kama shirt. Kwa baada ya hapa tunaenda kuangalia sehemu hii hapa shingoni, utagundua kwamba pia inahitaji marekebisho fulani sehemu hii hapa. Kwa pia nayo tutaminya Alt na kupunguza selection ili iweze kutupa selection ya shati tu na isiende kuchukua mwili ambao hatuhitaji kufanyia selection. Na kama nilivyokuambia mwanzoni, ina depend na background ambayo unatumia. Kwa hiyo kama ni mpiga picha, pengine inabidi uchukue background nzuri zaidi ambayo ina contrast kubwa, itakusaidia wewe kufanya selection kiurahisi kuliko kuchukua yenye contrast ndogo ambayo itakusumbua wewe wakati wa kufanya selection. Kwa hiyo utafanya hii kitu kadi uwezavyo ili kuhakikisha unapata image yako nzuri. Baada ya hapo tunaweza tukaangalia pande huu hapa, utakuta bado kuna selection ambayo inahitajika. Kwa hiyo unaweza ukaendelea kufanya hicho kitu, lakini pia natamani nikuelekeze njia nyingine ambayo ni rahisi. Kwa hiyo unaweza ukaendelea kufanya zooming in out. Utakumbuka pia kupunguza size ya hii brush yako ili uweze kuselect kwa uzuri zaidi vitu ambavyo unahitaji kuviselect. Kwa hiyo utakuwa unapunguza size ya hii brush yako mara moja moja ili kuhakikisha selection yako inaenda kuwa vizuri. Kwa hiyo nitapitisha mbele eneo hili hapa, nitafanya selection lakini nitapitisha mbele ili tusipoteze muda sehemu hii hapa, lakini hii ndio procedure kwamba inabidi uhakikishe umefanya selection yako kiurahisi kabisa. Kwa hiyo nitapitisha mbele sehemu hii. Naam, baada ya kufanya selection then nitaminya control 0 ili nipate image iliyo fit, na pengine niseme kwa mimi nimeona hapa nimejiridhisha. Kwa hiyo nao utakapokuwa unatengeneza image yako, utakapokuwa unafanya majaribio kwa kutumia image hii, utaona namna gani ambayo umeridhika nayo. Lakini kitu cha kukuambia ni kwamba unapofanya selection vizuri zaidi ndivyo ambapo uhalisia na kazi unayoifanya itakuwa nzuri zaidi, maanake hata selection inakuwa nzuri na rangi utakayobadilisha itaonekana vizuri katika hiyo object yako. Kwa hiyo baada ya hapa utakuja sehemu hii hapa ya chini na uta right click na zitakuja options kadhaa. Utaenda option ya hue and saturation, uta click namna hii hapo, basi utaona zile options zime pop in upande huu hapa, na utaona pia hii mask imekwisha tengeneza ambayo ni adjacent layer, lakini pia utaona tuna layer thumbnail na pia tuna hue saturations ambayo pia ni hii huku. Moja kwa moja, hatua ya kwanza kama nilivyokuelekeza mwanzoni ni kuja kuminya colorize ili uweze kuona effect ya ile rangi ambayo unataka kuapply. Now mwanzoni hii shirt yetu ilikuwa ni rangi nyeusi, kwa hiyo nitajaribu kubadilisha rangi kadi ya ninavyohitaji, labda kutoka rangi nyeusi niweke rangi ya namna hii, halafu tunaweza tukaongeza kidogo iwe namna hii, na baada ya hapa unaweza ukaongeza brightness au ukapunguza, lakini katika kesi hii natamani Brightness iwe ni positive 1, nadhani itatosha. Baada ya hapa unaweza ukakuta kwamba ukiangalia image yako tayari imekusha badilika na rangi ya shati yako imebadilika vizuri kabisa. Mpaka hapa unakuwa tayari umekwisha kuelewa maana halisi ya Photoshop, lakini ni namna gani unaweza ukacheza na Photoshop ili uweze kupata image ambayo ni nzuri na ya kuvutia sana. Karibu katika uwanja wa Photoshop. Asante kwa kunisikiliza, ungana nami katika video inayofuata. Asante.